Wasionifahamu, naitwa Joseph Mchome, mchungaji. Niko kule Songwe, wilaya ya Ileje. Lakini kwa neema ya Mungu Jumapili nilikuwa hapa na leo nipo. Haleluya. Rafiki yangu mchungaji jana akanipigia simu, habari za Ileje? Nikamwambia hapana, niko bado Iringa. Kama upo basi kesho bwana. Nikasema haya. Amen. Biblia inasema uwe tayari wakati unaofaa sio faa. Lakini nawashukuru kwa kazi njema mnafanya ya ujenzi. Mungu awabariki. Mimi natembea sana kila mahali nikienda, makanisa yetu wanajenga, na hii ni dalili kwamba kazi zinapanuka na ni utukufu kwa Bwana. Mungu awabariki sana. Kazi hii ni njema mnayoifanya. Amen. Nina mambo nataka tuzungumze kidogo, lakini naweka msingi katika neno nililolisoma Jumapili iliyopita katika Wakorintho wa pili mlango wale wa 5 na mstari ule wa 19. Wakorintho wa pili mlango wa 5 na mstari wa 19. Nataka niweke msingi hapo kidogo ili tuwe na mtiririko mzuri wa uelewa. Haleluya. Nitasoma ule mstari. Unasema hivi: yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Haleluya. Hii nayo ni siri. Hebu sema siri. Siri. Mungu alikuwa ndani ya Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa. Hii ni siri ya ajabu. Na kama kuna siri duniani, basi hii nayo ni siri. Huwezi kuisikia kwenye dini kwamba Mungu alikuwa ndani ya Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Ndiyo kazi alikuwa inafanya. Sasa watu walikuwa wanamuona Yesu amezaliwa kama katoto, amekuwa, wanamuona kama jamaa tu fulani ni seremala seremala hivi. Lakini Mungu alikuwa ndani ya Yesu na lengo lake kubwa alikuwa anataka upatanishe ulimwengu na nafsi yake, awarudishe Eden, awarudishie utawala, dominion ambao waliupoteza pale Eden, ule utukufu ule Mungu anataka urudishe. Kwa hiyo alikuwa lazima awe ndani ya Yesu ili aupatanishe ulimwengu na nafsi yake. Na labda nikwambie tu, Mungu hajawahi kuwa popote bila Yesu.
Amen.
Na Yesu hajawahi kuwa popote bila Mungu. Umenisikia vizuri? Mungu hajawahi popote kuwa bila Yesu. Na Yesu hajawahi kuwa popote bila Mungu. Kazi yao ilikuwa imeingiliana, wako pamoja. Kwa hiyo hata alipobatizwa pale mto Yordani, nani alikuwa anabatizwa? Nani alikuwa anabatizwa? Hamjanielewa. Alikuwa Unaweza kukosoa Mungu? Au sasa huko jangwani, kwani jangwa aliumba nani? Sababu kibao, kumbe ni ukengeufu, ni uasi. Halo? Nani hajabatizwa? Sasa hivi niache kuhubiri twende mtoni mara moja. Haleluya. Mungu mwenyewe yuko pale. Alikuwa anaosha miguu mitume ni nani? Na mambo, siku moja nilikuwa nafuatilia mambo ya ubatizo, nilishangaa sana. Tunaona vitu vya kawaida ni vitu vya kiroho na ni vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Labda niulize tena, ni nani hajaokoka? Kama yuko tuombe. Leo nitaombea wagonjwa. Na nasikia kuna nguvu ya kuombea wagonjwa. Lakini pia naona kuna wagonjwa. Shida mbalimbali taombea. Sirudi nazo. Umenisikia? Labda hujanisikia. Nataka usikie rohoni. Amen. Kwa hiyo Yesu, Mungu alikuwa ndani ya Yesu akipatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa, kwa sababu Mungu na dhambi ni mbali mbali, hawapatani. Dhambi ni za shetani. Sasa naomba tuje kwenye mambo ya leo. Kolosai. Utaelewa tunavyoendelea ninaposema Mungu haendi popote bila Yesu na Yesu haendi popote bila Mungu. Unanielewa? Wakolosai 1. Nisome kwanza mstari wa 26 na 27, au nisome yote tu ili tusirudie rudie. Wakolosai 1 anasema mstari wa 24 tunaanza hadi wa 29. Sasa nayafurahia mateso niliyo nayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake, ambalo nimefanywa mhudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la Mungu. Mstari wa 26. Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ilivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa. Na siri hiyo ni hii: Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu, ambaye sasa tunamhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu na kufundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Nami najitaabisha kwa neno hilo hilo, nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Haleluya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, tubariki, fundishe, tuelekeze maneno yako Bwana za nami, na tena Baba utujulishe siri zako katika utu wa ndani, katika Kristo Yesu, amen. Bwana asifiwe sana. Nimesema mstari ambao ninaenda nao ni yule wa Kolosai 1:27. 27 Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo. Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, na siri hiyo ni hii: Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Haleluya. Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumaini la nini? La utukufu, the hope of glory. Sasa tumaini hili la utukufu ambalo ni siri. Siri Jumapili tulifunza siri moja kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akipatanisha ulimwengu na nafsi yake. Sasa siri ya pili nyingine ni hii, anasema siri hii ni kwamba Yesu Kristo anakaa ndani ya watu, na akikaa ndani ya watu yeye ni tumaini la utukufu. Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Tumaini la utukufu. Sasa hapa labda niweke msingi tena kidogo. Paulo anaposema maneno haya anawaandikia Wakolosai, watu waliookoka, watu wa Mungu. Na nipata watu wa nani? Wa Mungu. Na anawaandikia kwa sababu kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaifundisha imani potofu ya kuwadanganya Wakristo. Gnostics. Walikuwa wanapenda wawatabirie, yaani kupenda vitu vya mwili, pesa, magari. Watu wakapotea kwenye mwelekeo wa Mungu. Waambia pokea magari, pokea mama nani, pokea kila kitu. Napokea, nafungua hizo, pokea za gari, napokea, alafu kesho maskini uko pale. Kwa hiyo sio kwamba wameanza leo, walikuwepo, hakuna jipya chini ya mbingu. Sasa Paulo akawa anaona kanisa linapotea, linapoteza mwelekeo, linaenda jehanamu, linamkasirisha Mungu, kwa sababu Mungu anataka neno lake ndio liwe juu kuliko kitu chochote. Anataka Yesu Kristo ndiye awe juu kuliko kitu chochote. Yesu Kristo atatue matatizo ya Wakristo wake bila kujali kitu chochote, awe juu. Na Yesu anasema nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. Tunainua nini juu? Kwa hiyo ikawa shida, Paulo akaja arekebishe mambo haya. Kwa hiyo hawa watu walikuwa na pesa, walikuwa na vyeo, walikuwa wanatembea juu ya vichwa vya watu wakijisifu kwamba wana siri ambazo watu wengine hawazijui, ni wao tu. Kwa hiyo Paulo anaanza na gia ile ile, neno lile lile ambalo wao walijua wana siri. Paulo anaanza kusema kwamba siri iliyofichika, wewe na mimi tunaweza tusielewe, lakini wale watu wa Kolosai walikuwa wanaelewa vizuri kwamba wale jamaa wana siri. Ndio maana alianza kusema siri ya utukufu, siri ya matumaini, lakini yenye utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. The hope of glory. Akaanzia hapo ili alete neno la Mungu. Haleluya. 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 Kwa hiyo alianza kuambia kwamba kuwe na tumaini. Anasema tumaini. Labda tusome tena hapa. Anasema hivi, Mstari wa 27, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri. Wale mabwana walikuwa matajiri, kwa hiyo walikuwa anaanzia hapo, wa utukufu wa siri hii, walikuwa na siri zao na nini na nini katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Bwana asifiwe sana. Nimesema sisi tunaweza tusielewe vizuri maneno haya, lakini Wakolosai walikuwa wanaelewa vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Twende nikusomee vizuri katika Wakolosai 1 mstari wa 21 na 22, anasema hivi, anapoambia ili mjue, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa, mstari wa 22, katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu. Sema ukidumu tu. Mkidumu tu katika ile imani. Mkidumu katika ile imani. Anasema hali mmewekwa juu. Haleluya. Mmewekwa juu ya msingi mkawa imara. Juzi Jumapili kuna mtu alifundisha juu ya misingi. Mmeweka juu ya msingi, na Zaburi anasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Ni kilio tu. Misingi inaharibika, watu wanaacha kumtazama Kristo, wanatazama msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili, mnaweza mkageuzwa mkaliacha tumaini la Injili mkafuata injili zingine. Paulo anasema akija mtu akafundisha injili nyingine, huyo alaaniwe. Injili tunayofundisha, injili waliokwenda na kina Paulo ni hii: Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Kwisha. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Bwana asifiwe sana. Nenda Wakolosai 2 mstari wa 4 nimalize haya maneno. Labda tuanzie wa pili. Anasema ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapata utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu. Na siri ya Mungu ni hii, yaani Kristo. Kristo ni siri ya Mungu ambaye ndani yake hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Maarifa yote, hekima zote zimesitirika ndani ya Yesu. Ukimpata Yesu umepata kila kitu. Una maarifa, una hekima, una kila kitu. Nasema neno hili, mtu awaye yote asije akawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi. Maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho. Bwana asifiwe sana. Hapa anakemea zile imani za uongo, yale mambo ambayo sio ya Injili. Bwana asifiwe sana. Wakolosai yote ukisoma, Paulo ananyukana na imani potofu, anapambana na imani potofu. Oh, sijui twende ukanywe maji ya baraka. Oh, twende ukale nani maji ya ubavuni mwa Yesu. Twende ukale mkate wa nani nani. Oh, anatupa ndizi, kuleni na ndizi. Oh, kuleni na matope tope na. Hii ni ajabu. Hii ni ajabu. Kuna mtu mmoja kule sijui ni nchi gani ile, aliwaambia, alituaita, yanafikisha mbali, anasema twende leo mkaone Mungu wangu. Akaenda kwenye mto wenye mamba wengi sana. Akasema Tumaini la utukufu. Haleluya. No less, no more. Inatosha. Kuna mtu mmoja nilimuuliza, nikamwambia, ndugu yangu, mbona Yesu anatosha, unahangaika nini? Rafiki yangu mmoja akasema, unajua bwana, usipofanya hivi huwa watu hawamwamini Yesu haraka, yani hawaelewi elewi. Alafu na pesa hawatoi nyingi. Akasema pesa basi bwana. Tunaenda kidogo mbele, yuko na gari ameniweka hapa na ananiendesha. Simu inapigwa. Ilipopigwa ile simu akatazama, maana alijua nani amempigia nadhani. Lakini ikabidi tu apokee. Habari habari. Oh, mtume. Nabii. Sasa mwenzio mimi bana. Baba naumwa. Nini? Asema, akamuuliza swali. Ulishaenda kwa waganga? Akasema ndio sana. Ulipeleka ng'ombe ngapi? Ng'ombe mmoja tu. Mbuzi? Mbuzi wengi. Sasa unasemaje? Nataka uniombee. Sasa sikiliza bwana. Unajua wale ng'ombe uliopeleka kwa waganga, sasa inabidi wale wale ulete kwa mtume ili nikuombee. Akalalamika, akasema basi leta mmoja na mbuzi wawili. Akasema hao nitaleta. Nasikiliza kwenye gari. Sasa nani. Lakini baada ya kuombea, sasa tunaenda kubomoa ile madhabahu ambayo ulijenga na yule mganga. Hiyo ni sadaka ya kwanza. Baada ya wiki tatu nitakujia tena ili sasa ile madhabahu tuliyoibomoa tuijenge. Sasa utatoa ng'ombe mwingine na mbuzi wawili. Haleluya. Nimekaa kwenye gari nasikiliza. Rohoni nikawa naimba ule wimbo mnaofahamu. Wajinga ndio wale wao, ndio wale wale. Yesu anatosha ndugu zangu. Yesu anatosha. Umeimba watoto. Hakuna asiloliweza Yesu. Hiyo najua kabisa. Sasa sijui wanaimba tu au iko rohoni. Hapo ndio sielewi sasa. Maana ukijua kwamba Yesu yuko ndani, tumaini la utukufu, mimi nakwambia huna haja ya kukemea sana pepo. Maana unatokeza tu, shetani anajua kwamba hapa niko mahali hatari sana hapa. Kwa hiyo kazi yangu hapa ni kuondoka tu. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo alikuwa anakemea hizi tabia, hizi heresi, hizi imani za uongo, na watu ni rahisi sana mchungaji kuamini hizo kuliko kuamini Injili. Na Yesu alishasema, alisema mtu hawezi kuja kwangu asipovutwa na Baba. Hakikisha umevutwa na Baba. Unakuta watu wanakuombea baraka, hakuombei kuokoka, hazungumzi utakatifu wako ukoje, mahusiano yako na Mungu yakoje, ushirika na Mungu ukoje, haulizi. Anaanza kukuombea magari na nini na viatu vile vya kuinuka eti uvae uinuke, alafu iwe nini? Mambo ya mwili rohoni hagusi. Hatari sana. Bwana asifiwe sana. Nataka twende polepole sasa. Haleluya. Tuko wote? Tuko wote? Tuko wote? Wangapi wamenichukia? Jamani, mkinichukia mnakosea tu, kwa sababu mimi naenda na neno. Mnanichukia? Sasa ndio nimepewa madhabahu sasa. Na nikisema huwa halirudi. Hata kama ulienda huko, mimi sikuhukumu. Nataka nikwambie nini? Kweli. Yesu yuko hapo hapo ulipo.
Likaingia kwenye akili na ufahamu na maarifa na mafunuo, likaingia kwenye moyo, nia yako ikaanza kulitendea kazi, itakuwa shida. Amen. Na mlivyonyamaza, basi ngoja tuendelee. Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Hapo nataka tuongee mambo kadhaa. Kwanza, tumaini. La pili, utukufu. Tutamalizia na Kristo ndani yetu. Amen. Amen. Utukufu. No, tumaini. Katika Wakolosai 1 mstari wa 5 anasema hivi: kwa sababu ya tumaini mlilowekewa mbinguni, mlipowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili iliyofika kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukua kama inavyokuwa kwenu pia, tangu siku mliposikia mkaifahamu sana neema ya Mungu katika kweli. Kwa hiyo kwenye tumaini tuna mambo mengi. Tumaini maana yake ni nini? Tumaini ni zao la imani. Tumaini ni zao la nini? La imani. Na imani ni zao la nini? Warumi 10 mstari wa 17. Imani chanzo chake ni nini? Na kusikia hoja kwa nini? Kwa hiyo imani ni zao la nini? Neno. Imani ni zao la neno na tumaini ni zao la imani. Kwa hiyo tunaamini, tunategemea, tunatazamia kwamba Yesu atarudi, kwa sababu neno limesema. Sasa atarudi leo au kesho, hiyo haijalishi, lakini kurudi atafanya nini? Atarudi tu. Waswahili wanasema jogoo awike asiwike, kucha kutakucha. Haleluya! Na kuna watu wana akili za ajabu sana, wanataka wamkosoe Mungu kwenye neno lake, wasema tuliamini siku nyingi sana, yaani mbona harudi? Wakati PHM inaingia kule Mbeya, nilimkuta yule mama amefariki juzi, Mungu amweke mahali pema. Bwana asifiwe sana. Mama yule amezeeka, anasema niliokoka mwaka 1930 nikiwa kasichana, nilijua Yesu anarudi kesho tu. Kwa hiyo walikuwa hawafanyi kitu chochote. Yesu ye. Kiroho wako safi, kimwili rafiki yako. Akaniambia ningejua ningekuwa nalima mashamba. Nikamwambia sikiliza, watoto wafundishe hivi. Yaani ukifanya mambo ya mbinguni, fanya kama Yesu anarudi dakika mbili zijazo. Usimpe shetani hata dakika pumzi. Lakini ukifanya mambo ya maendeleo ya juu, wewe fanya kama Yesu anakuja tu miaka 100 ijayo pia. Wewe fanya. Maana mimi ni bwana miti, sasa usipopanda miti miaka 20, wakwambia mbona Yesu anarudi unapanda miti ya nini mpya? Yesu alisema hivi, wengine watakutwa wamelala kitandani, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wengine watakutwa wanalima, walisema msilime. Wengine wanakuwa, mwingine atwaliwa, wengine watakuwa wanapanda miti kabla ya Haleluya. Fanyeni kazi.
Nyumba wamejenga hapa sio pesa. Na hapo nje ni matope mmeweka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumewekewa tumaini. Tumaini maana yake ni mategemeo, lakini tuna mategemeo yenye zao la imani. Huwezi kumtumaini Mungu kama huna imani. Huwezi. Kwa hiyo tunategemea Yesu atarudi. Tunategemea tutamuona uso kwa uso. Na Biblia inasema tutawaona na wapenzi wetu. Haleluya. Tutamuona Yesu, tutawaona, miili itabadilishwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunatumaini. Ndio tumaini hilo. Na sasa ngoja nikupe neno lingine katika tumaini. Amen. Wa Galati tumaini. Haleluya. Tusibebebwe tu. Watu wanatubeba beba tu. Alafu wengine yani hata hawaeleweki, mimi nachaka wanakubeba bebaje jamani? Hawaeleweki kabisa kabisa. Warumi 5. Warumi 5, nataka tusome mstari wa 5, lakini hebu tuanze ule wa kwanza. Kwa hiyo unabeba beba msega msega nini bavuni mwa Yesu wewe Yesu. Warumi 5, nianze mstari wa kwanza. Anasema hivi: basi tukisha kuhesabiwa haki tokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kufikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Anarudia maneno yale tena, tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Tumaini ni jambo ambalo liko juu sana. Sijui mnaelewa? Mtu ambaye unayemtumaini, unamtegemea, ni kama mtoto ukimpandisha huko kule juu, ukimwambia ruka, anakutumaini, anaruka tu, anamtumaini baba yake. Kwa hiyo kutumaini ni kitu cha juu sana. Anasema mstari wa 5, na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Bwana asifiwe sana. Tumaini likiwa limekamatwa na Mungu na Roho Mtakatifu halitahayarishi. Bwana asifiwe sana. Tumaini lako ni nini? Je, pendo la Mungu limemiminwa ndani yako? Au bado unapeleka peleka huku na huku? Yakobo anasema mtu wa nia mbili asifikiri atapata kitu kwa Bwana. Asifikiri, yani sahau. Usiwe na nia mbili. Weka tumaini lako kwa Bwana. Weka tumaini lako kwa Mungu. Weka hapo, hata aje nani, hata kama wanakuwekea kisu. Kule Somalia waliokoka watu. Walipookoka wale wanachinja. Kwa hiyo wakakimbia porini. Walipokimbia porini, yale majamaa yakawatafuta ya kuwaona. Wakaja kushuhudia mchana, usiku wanaenda kwenye nini, mapipa ya chakula yaliyotupwa chakula, ndio wanaenda kula kule. Wanarudi wapi? Porini. Wakipata mtu wanamshuhudia, si watu wakaokoka. Kwa hiyo Biblia hii Biblia. Kwa hiyo anajua ukurasa fulani ukifika tu ninaenda kwa fulani, nampa kipande hiki naye ananipa cha kwake. Hivi. Nikasema Mungu wangu, sasa kule kwetu Biblia unatakiwa usome, watu hawasomi. Lakini wapo tu. Wenzako wako serious nini nini, na wakiona watu wanakuja wamekimbia. Maana ukiwa shuleni ukaonekana una karatasi ya Biblia umekwisha. Mmoja sikio hana. Anaulizwa vipi? Anasema nilikutwa na kipande cha nani wakakata. Unajisikiaje? Namtumaini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipojua kwamba huwa kuna mahali wanakusanya, wakaja na kidumu cha petroli wakazungusha, wakiwa ndani wakawachoma, wakafa. Wale wa viongozi wao wakaja wakaona pameishi, wakawa na wawafuate kule porini. Sasa wakati wamekaa juu ya jiwe, mmoja akamwambia mwenzie, nasikia nikajisaidia. Kumbe Mungu anamwepusha kifo. Akaingia tu kwenye kichaka, anawaona wanakuja. Hawezi kumwambia mwenzake kimbia. Wameshafika. Walimkamata, msumeno, wakakata mguu, wakatupa huko. Ilitoka damu kama bomba la maji. Walipokata wakarudi zao. Yule mwenzie akarudi akamkumbatia, akalia, akalia. Yule akamwambia usilie ndugu yangu, ila kazana tuonane wapi? Pale. Wao wakawa wanajenga imani kwamba Yesu yuko tu hapo juu ya mawingu. Kwa sababu unaona mawingu yale, ndugu yangu, tuonane kule, usije ukakata tamaa. Akatoa damu, akatoa damu, akafa. Akachukua jembe akamzika peke yake. Sababu ya Kristo. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Ikiingia hakuna mjadala, hakuna kinachoweza kukuzuia. Unakuwa na nguvu za ajabu, unakuwa na ujasiri wa ajabu, unaweza ukafanya mambo makubwa, dunia ikashangaa, Iringa ikageuka kwa usiku mmoja tu. Ndugu zangu, hivi Yesu kweli yupo? Yesu yupo kweli? Unajua Yesu akiwa ndani anakuhimiza jambo fulani, anakuhimiza jambo fulani, lazima ulifanye. Bwana Yesu asifiwe. Wanatumaini yule ameondoka, yule mwingine yuko mpaka leo, ameanzisha huduma fulani ya kuwasaidia wale wanaoteswa. Bwana asifiwe sana. Ni kama inatia uchungu, lakini sisi ambao tuna uhuru wa kusoma Biblia, wa kumwamini Mungu, wa kutenda mambo makubwa, lakini tuna mazoea dini dini tu. Asa Mungu hafanyi kazi hivi. Mungu hafanyi kazi hivi. Anataka maamuzi ambayo unayasimamia, ambayo unatekeleza, ambayo unayafanya kwa nguvu sana. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Wakorintho wa kwanza 13:13. Wakorintho wa kwanza 13:13. Anasema hivi, itakuwa nilisome mapema. Basi sasa inadumu Lililo kuu ni upendo. Sasa upendo umehubiriwa sana, imani imehubiriwa sana, lakini tumaini halihubiriwi sana. Sijui ni kwa sababu linaambatana sana na imani, lakini tumaini ni kubwa kuliko imani, nimesema. Na hizi ni nguzo tatu za Ukristo. Nguzo ngapi? Tatu. Imani, tumaini, upendo. Zinaitwa nguzo kuu tatu za Ukristo. Zote hizi unatakiwa uwe nazo vizuri. Na sasa nimesema tunaongelea tumaini. Niende kwa haraka kidogo. Galatia 5 mstari wa 5. Wagalatia 5 mstari wa 5 anasema hivi. Anasema, maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa imani. Tunasema tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani mwake. Tunatazamia hilo tazamio la haki kwa imani. Nimesema bila imani huwezi kufanya chochote. Kama vile bila upendo hakuna kitakachofanyika. Kwa hiyo imani na tumaini yanaambatana, yanaenda pamoja, kwa sababu tumaini ni zao la imani na imani ni zao la neno. Ndio maana tunasema tusome Biblia. Kazana. Kule Ileje nilianzisha kikundi cha kusoma Biblia, vikundi vikundi. Wanaanza mwanzo. Mwanzo anaenda. Alafu mmoja anasimama kule, mwenzake anamalizia hapa, nimepata 1 2 3. Wengine nimeweka mtu na mke wake. Usimame, msikilize mume wako. Ah, kosoa sasa. Na yeye simama pale. Hivyo wanaenda, wanaenda, wanaenda. Wengine wamesoma haraka, wamemaliza ufunuo, wamerudia tena. Wasema tunaona vitu hatujawahi kuviona kwenye Biblia. Hatukuwa vijui. Nikasema huwezi kuvijua kama usomi. Mbona vitu vingine tunasoma? Mbona chuo kikuu mnasoma mavitabu makubwa, mengine mavolume na makubwa, unasoma unamaliza, unakuulizwa swali unajibu. Kwa nini Biblia tusome? Bwana asifiwe. Sifundishi somo hili, nimeingia tu kwa bahati mbaya. Petro wa pili. Nataka nizungumze zaidi tumaini. Bwana asifiwe sana. Lakini Roho akisema basi inabidi useme, kwa sababu unafanyaje? Petro wa pili mlango wa 3. Petro wa pili mlango ule wa 3, tuanze mstari wa 13. Tutasoma na wa 14, mstari miwili tu. Waraka wa pili wa Petro mlango wa 3 mstari wa 13 na 14, anasema, lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu Jitakaseni, fanyeni bidii, fanyeni bidii jamani, kila kitu ni bidii. Hata kulima usipofanya bidii utakufa njaa. Mithali wanampenda sana, anasema alalaye usingizi, apendaye usingizi atapata umaskini wa kumtosha. Atapata umaskini wa kumtosha. Na hata katika Mungu fanya bidii upate mambo ya kiroho. Halo. Lakini anasema tunatumaini hilo, tunamtazamia Mwokozi, tunamtazamia Yesu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo fanyeni bidii jamani, tumaini kazi yake. Kazi ya tumaini ni kukutia moyo, kukutia nguvu kuendelea mbele. Ndio tafsiri ya tumaini. Yaani faida ya tumaini inakutegemeza, inakutia nguvu. Tumaini, ukiwa na tumaini kwamba mahindi haya napanda lakini nitavuna, unapalilia kwa bidii, hata usiku unaota. Hata ukiwa na tumaini kwamba nitafaulu mitihani hii, unasoma kwa bidii ili uwe daktari, ili uwe rais, ili uwe nani, unasoma kwa bidii, unatumaini. Kwa hiyo tumaini linatupa kukazana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kazi ya tumaini. Na tumaini ni hivi. Tumaini ni pale unapompa Mungu nafasi ya kwanza. Unampa Mungu nafasi ya kwanza. Na katika dunia hii ndugu zangu, lazima uwe na tumaini. Lazima uwe na nini? Kuna mambo mengi sana. Ukiwa na tumaini, kama yule nilivyomwambia anakatwa mguu lakini ana tumaini. Dunia hii ina shida nyingi na majaribu mengi na magumu mengi. Bila kuwa na tumaini huwezi. Lazima uwe na tumaini kwa Mungu. Lazima uwe na tumaini kwa Yesu aliye ndani yako kwamba anaweza yote. Kama una tumaini ni shida. Nilipokuwa jeshini walikuja askari. Wakasema bwana wewe kwa nini? Akasema nimeambiwa nije huku. Hapana. Oh, na nini nini? Mimi bwana miti, kwa hiyo nipelekwa nichome mkaa ili wakubwa wale nani wakange kange vizuri. Kwa hiyo wengine walipokuja pale wakasema, wewe lala chini. Kalala. Nilijua wanachokifanya si kwamba niko kule, ila kule nilianzisha kanisa. Nanielewa? Nilianzisha kanisa kwenye msitu, nikapanga vizuri, nikaweka nani viti magogo, tukakalia na madhabahu ni magogo, mvua ikinyesha ya kwetu. Sasa watu wakaja kule wakaanza kupona, na Mungu alikuwa anaponya, nikwambie dakika mbili nyingi. Kwa hiyo akapona mke wa afande mkubwa. Kwa hiyo siku moja akashika jembe kali, mama amekaa kwenye kiti, alitaka mkate hapa. Na hiyo kitu usiku Mungu alinionyesha kwamba kuna jambo hili, huyu mama atakatwa. Kaomba sana. Basi aliposhusha yule mama Mwingine wakaja. Akamwambia unaacha Yesu uache, akasema siachi. Kama kisu kachukue ndani nichinje. Waliowahi asubuhi nilikuwa nawaambia yule mama tukiondoka huwa anaamka asubuhi, anakimbia, hatupo, anakimbia kwenda kule porini. Wenzake wanamuuliza unaenda kufanya nini? Mbona wenzako wameondoka? Lakini mbona majasho, mbona unakimbia? Anasema nataka kuwahi saa 3. Ndivyo tulivyoagana na Mungu kwamba saa 3 atakuwa pale na malaika watakuwa pale. Sitaki malaika wanitangulie.
Watu wakipata shida, Mungu, Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Mungu anasema niteremke nitandike makofi au nifanye nini? Wewe huwezi kumheshimu Mungu kwa muda. Unataka Mungu akufanyie mambo unayomuomba. Wapi na wapi? Na tunaishi maisha ya umaskini kwa sababu ya kudharau mambo madogo. Wewe unaona madogo, mbingu inaziona kubwa sana. Wewe kuwa hapa kanisani, kuwa kanisani. Vinapunguzwa. Tukumbuke Adamu aliishi miaka 900 na kitu. Miaka ikapunguzwa, ikapunguzwa, ikapunguzwa kwa sababu ya kutokumtii Mungu mpaka sasa iko sijui 80, sijui ngapi, 70, sijui 20, sijui. Mungu ukiwewe fanya tu. Mungu wa hesabu zake hana shida. Anapunguza. Kwenda ulitakiwa saizi unaishi maisha ya ajabu ya juu sana, lakini kwa sababu ya kutozingatia Mungu anapunguza. Anapunguza. Wewe utamuuliza Mungu. Nasema ni kawaida. Kawaida ipi? Hamna kawaida hapa. Tumaini ni nini? Tumaini lako ni nini? Kama tumaini lako ni kanisa, iheshimu kanisa. Heshimu maagano. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wapenzi, tufanye bidii. Na kuambia kwa jina la Bwana wa majeshi, acha ulegevu. Unapoteza vitu vingi sana bila kujua. Unapoteza vitu vingi sana. Acha ulegevu. Fanya vitu kwa bidii, fanya vitu kwa nia, fanya vitu kwa hamasa, fanya vitu kwa nguvu, fanya vitu. Mbona vingine unafanya vya Mungu, mbona imekuwaje? Wanasema mkesha, taenda au sitaenda? Tufunge na kuomba. Mara nyingine wala sio mchungaji anasema rohoni unaambiwa funga. Sema tumbo litauma. Kwani aliyeumba tumbo ni nani? Biblia inasema chakula ni kwa tumbo, si ndio? Na tumbo eh? Lakini vyote vitatupwa jehanamu. Weka balance. Weka balance. Una tumaini la kuwa mtu wa Mungu, fanya mambo ya kimungu basi. Kila siku niombee, ni wale wale. Mtume niombee, wewe kuomba unaona nini? Na mimi nipige marufuku kuombea Wakristo kanisani. Labda Mungu aniambie omba leo kuna wageni. Lakini mtu tunamfundisha kuomba, haombi. Niambie, nini mwanangu? Shetani amejiinua, aliingilia wapi? Mlango ulifungua mwenyewe. Kuna mahali tu shetani ataingiaje? Jamani, Yesu yuko ndani, Mungu yuko ndani, Roho Mtakatifu yuko ndani. Kama si ulegevu uliofanya mahali au tamaa zako za mwili. Maana kuna tamaa ya macho, kuna kiburi cha uzima. Kiburi, funga staki. Yaani wewe takataka, nisiseme yale mengine. Unamwambia Mungu sitaki kufunga, sitaki. Jamani, tuna kazi. Mungu ana kazi sana hapo juu. Yaani unaweza ukalia. Hivi unawezaje kumjibu Mungu mambo kama haya? Haleluya. Haleluya. Sasa sijui naongea na nani, mimi sijui. Wafilipi 4. Wafilipi 1:6. Wafilipi 1:6. Wafilipi 1 mlango wa 6. Anasema tunachokitumaini ni hiki, kwamba Mungu aliyeanzisha kazi ndani yako ataitimiza.
Bwana asifiwe sana. Hatua kwa hatua, anakupa hatua ya kwanza, ukishinda anakupa ingine, ukishinda anakupa ingine, ukishinda anakupa ingine. Jitahidi kupiga hatua mbele, usibaki pale ulipo. Mungu anakukamilisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeanzisha kazi ndani yako ataikamilisha. Hata kama unapita magumu kiasi gani, hata kama unapita magumu ambayo kila mtu akiyaona anaanza kutetemeka. Unajua kuna magumu mtu anapita mpaka unaona aibu kwenda kumsalimia. Nasema hivi, nitaanzaje kumsalimia? Anapita magumu, lakini Yesu yuko pale pale, anasema Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Hata kama unapita kwenye magumu, yupo. Bwana asifiwe sana. Yohana 17 tukianza ule mstari wa 14 anasema hivi, mstari wa 14, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, mimi ndivyo hivyo na watuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao wakatakaswe katika kweli. Haleluya. Yesu anasema kwa ajili yao najiweka wakfu. Sisi ni watu wa Yesu, sisi sio mali yetu wenyewe, tunatakiwa tufanye mambo ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Hatua kwa hatua mpaka tufanane nao. Vijana wanasema mpaka kieleweke. Na vijana pale Dar es Salaam walisema haiwezekani, lazima tumuone Mungu hapa hapa duniani. Walianza kufunga, mimi nilikuwa nawashangaa. Hawatoki kanisani. Mwambia mchungaji, hapana, wewe ngoja sisi tukae tu hapa. Hapa wanaomba, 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 wanaomba. Walipofikisha siku ya 14, kanisa zima, kila mtu anataka kuomba. Kila mtu anataka kuomba, kanisa zima. Vijana wale wanaendelea tu, watu wanakuja kuomba. Watu hakuna anayewaambia ombeni, wanakuja tu. Kwa nini? Kuna mmoja pale amejiweka wakfu. Kama Yesu alisema, kwa ajili yao najiweka wakfu. Na kuna mmoja anaweza kusema, kwa ajili ya kanisa la Mtwivila najiweka wakfu. Kwa ajili ya PHM najiweka wakfu. Na Mungu anasikia. Bwana asifiwe sana. Na mlivyonyamaza. Haleluya. Kwa hiyo tumaini letu ni kumwona Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Tunataka tumuone Mungu, lakini hakuna sababu ya kulegea. Wafilipi. Tumesoma pale katika Warumi 5, tulishia mlango wa 5, mstari wa 5. Lakini mstari wa 5 anasema, Na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limemiminwa ndani ya mioyo yetu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukimtumaini Mungu hutaaibika. Hutaaibika. Hakuna alienda kwa Mungu akatahayarika. Tumaini linalotoka katika imani katika Mungu halitahayarishi. Bwana asifiwe sana. Wafilipi 3 mstari wa 20 na 21. Wafilipi 3 20 21. Anasema hivi: kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunatazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayebadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Bwana asifiwe sana. Hilo tumaini tunalo kwamba tunamtazamia Mwokozi. Nimesema Yesu atarudi. Yesu atafanya nini? Iwe isiwe, Yesu atarudi. Kwa hiyo tunamtazamia, na hiyo ni tumaini letu. Hilo ni tumaini, ndio maana nasema Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Anarudi Yesu. Kwa hiyo tunatakiwa kujiweka vizuri. Bwana asifiwe sana. Tumaini nimemaliza, nataka nije katika kitu kimoja kinaitwa utukufu. Sasa utukufu tafsiri yake ni nini? Utukufu maana yake ni mapenzi ya Mungu au maajabu ya Mungu au ishara za Mungu zilizodhihirika. Ukisikia mahali panasema utukufu wa Mungu, utukufu maana yake ni mysteries, ni maajabu ya Mungu yaliyodhihirika. Na kwa hiyo anaposema katika Kolosai 1:27, nimesema huo ni mstari mkubwa katika Biblia. Anaposema Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Tumeshaangalia tumaini, twende hapo kwenye utukufu. Utukufu maana yake ni maajabu au makuu ya Mungu yaliyodhihirika. Haleluya. Makuu ya Mungu ambayo yamedhihirika. Wanasema bila chenga, vijana wale. Yanaonekana bila chenga. Utukufu wa Mungu. Labda nisome katika Yohana 1:14. Yohana 1 kumi na ngapi? 14. Mstari mmoja tu. Yohana 1 mstari wa 14. Nasoma. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana asifiwe sana. Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huu utukufu wa ajabu watu waliuona, wakasema tulimuona kama amejaa utukufu, amejaa neema na kweli. Na huyu kama yuko ndani yako, ni lazima watu waseme tumeona utukufu. Tukifika Mtwivila tunaona utukufu.
Hapa ni kwamba unaondolewa katika ubinadamu, unapelekwa katika ubinadamu mwingine. Maana sisi tunaishi duniani, lakini tuna wakili mbinguni. Sisi hapa duniani ni mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo watu wanapotutazama wanakuona wewe kama fulani, lakini wanamuona Mungu ndani yako. Toe mfano. Mmeshawahi kuona chuma ukikichoma kwenye moto? Kinakuwa kinawakawaka, kinametuka metuka, kinawaka chuma kile. Ukikiangalia unaona kama moto, maana ni chekundu, lakini ukiangalia vizuri unaona chuma. Ndivyo inavyotakiwa. Shetani akikuona anaona, Bwana. Mbona Yesu? Mbona Yesu? Kwani unafikiri mapepo yanatokaje? Binadamu sisi tunaona kuona wewe binadamu tu. Lakini anapotazama, mbona si mwenyewe? Ni mtu wa namna gani huyu? Lazima ifike pale Kristo aumbike ndani ya moyo, ndani ya mwili, ndani ya nyama, ndani ya macho. Ukipita tu hivi yanaanza kupiga kelele. Wanafunzi walipelekewa mtu mwenye kifafa ili wamtoe, wakashindwa. Yule mama Yesu alipokuja akamwambia, nimewapa hawa jamaa, yani wamembwela mbwela tu hapo jana leo sasa. Yaani wanambwela mbwela tu, hakuna walichofanya. Kweli Yesu akawageukia akawaambia, enyi wenye imani haba, nitakaa na ninyi hata lini? Mleteni kwangu. Sema tu. Pepo alikuwa anatoka pale. Nilipotoka jioni, wanafunzi wakamwendea wakamwambia, sema, unajua Bwana ulituembarrass sana. Yaani ulituaibisha sana. Yaani si pale tumekazana tu Bwana, lakini wewe tu hivi tu. Hebu tuambie siri iko wapi? Kwa nini sisi hatukuweza? Akamwambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Basi, na imani tumesema ni tunda lizao la nini? La neno. Hiyo tu. Lakini akawaambia namna hii haiwezekani ila kwa kufunga na kuomba. Na watu wengine wanafikiri Yesu aliwaambia wafunge kwa ajili ya kutoa pepo. Eti mwalimu, Yesu hakusema wafunge kwa ajili ya kutoa pepo. Alisema wafunge kwa sababu ya kutokuwa na imani. Ili imani iongezeke, lazima mambo ya mwili yapungue. Maana mambo ya mwili yakizidi, roho haili chakula. Wewe kila saa, kila saa, kila saa maharage wali, maharage wali, pilau, wewe soda, wewe nini. Lakini roho hakuna muda ya kusoma neno, hakuna saa ya kuomba. Kwa hiyo imani haipo. Aliwaambia mshughulikie hilo la kutokuamini, ndipo mapepo yatatoka. Na kuamini ni pepo baya sana, linaingizwa na wasiwasi na mashaka. Kiomba sasa wangu mpaka kidonda kimenani, kimebwani, kimedondoka, alafu niombe wewe upelekeni tu hospitali. Sawa, hospitali peleka, lakini omba. Bwana asifiwe. Fanya nini? Omba. Omba. Kwa hiyo wakauona utukufu. Utukufu ule wanatakiwa watu wauone kwetu. Hebu sema, utukufu wa Yesu ndani yangu uonekane kwa watu. Uonekane kwa watu. Hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome katika Kutoka. Kuna vitu pale. Kutoka 33 Kutoka 33 Kutoka samahani, Kutoka 17 mstari wa 6. Kutoka 17 mstari wa 6. Anasema hivi: tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Tumepatana hapo. Huu ni mwamba unaitwa nini? Na ukisoma mstari, labda tusome hapo hapo wa 18, 33 mstari wa 18. Kutoka 33 mstari wa 18 anasema, akasema, nakusihi nionyeshe utukufu wako. Akasema, mstari wa 19, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Mstari ule wa 22 anasema, kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kufunika kwa mkono wangu, hata nitakapokuwa nimekwisha kupita, nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaona nyuma yangu, bali uso wangu hutauona. Bwana asifiwe sana. Yeye aliomba kwa Mungu, anamwambia Mungu, naomba nione nini? Utukufu. Na nimekuambia utukufu wa Mungu ni matendo ya Mungu yaliyodhihirika. Amen. Kwa hiyo akamwambia nataka nione. Sasa mtu angeambiwa leo aombe, angeomba supu ya kuku na pilau, ana njaa sana. Lakini akasema hapana, wema wangu utaona. Akasema nataka mimi nikuone, niuone utukufu wako. Sehemu nyingine anasema nataka nijue njia zako. Bwana asifiwe sana. Anasema nionyeshe utukufu wako. Ingekuwa wenzangu Wachaga kule wangesema tuonyeshe pesa. Iko wapi pesa? Maana walikuwa wanaambiwa na wazee kwamba tafsiri ya moshi ni kifupi, kirefu chake Mungu onyesha mahali pesa ilipo. Onyesha tu Mungu. Ukisema iko Mtwara naenda, iko Iringa naenda. Kwa hiyo wangeomba pesa. Sijui na wewe unaomba nini? Lakini wenzetu waliomba vitu vizuri, waliacha utoto. Akaomba nataka utukufu wako, kwa sababu utukufu wa Mungu ni makuu ya Mungu. Suleimani aliomba, alipewa omba lolote, omba lolote. Akasema naomba hekima, nipe.
Nipate jinsi ya kuingia na kutoka kwa watu wako. Mungu akamwambia umepata, lakini na utajiri nitakupa, kwa sababu umeomba hekima na utajiri nakupa. Hakuna ambaye ameshawahi kuwa tajiri kama wewe na hatatokea. Tuache kuomba vitu vya kitoto. Naomba pesa ambayo hata Malawi ukienda hainunui kitu. Nenda Malawi pale, pesa Tanzania haina kazi. Haina pesa, pesa, pesa. What's the problem with my people? Ni wateremke ni watandike makofi. Pesa sio ya kuomba, pesa zinakuja tu. Haleluya! Kitu cha kwanza cha kuomba ni kumjua Mungu. Wenzetu waliomba wamjue Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4. Nimalizie hapo hicho kipengele. Bwana asifiwe sana. Samahani nawachosha, lakini hebu twende tu. 10 mstari wa 4. Anasema hivi. Au nianze wa kwanza. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakabatizwa kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho. Mstari ule wa 4, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba huo ulikuwa ni Kristo.
Amen.
Haleluya. Mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Haleluya. Mwamba ule, ndio maana nimekuambia Mungu hakuenda popote bila Yesu, na Yesu hakuenda popote bila Mungu. Kwa hiyo tangu Agano la Kale mpaka Ufunuo, habari zinazungumzwa ni Yesu tu, ni Yesu tu. Ujumbe wao ni Yesu, ujumbe wao ni Yesu. Ndio maana dunia ina taharuki, imani zingine zina taharuki, wakomunisti wana taharuki, hata Wabudha wana taharuki, hata Waislamu wana taharuki. Ni kwa sababu hatujasimama vizuri kwenye ile kazi tuliyopewa. Tukisimama vizuri, hakuna imani inayoweza kupingana na Ukristo, hakuna, kwa sababu katika Ukristo Mungu yuko humo ndani. Kwa nini hatuzingatii? Waislamu akiokoka tu hapa atasema hivi, mbona nyinyi mna vitu vizuri alafu mnachezea? Sisi kule tunatandikwa viboko, wanatandikwa viboko. Nenda kwa Wahindi ili wasamehe, wanatandika, wanatengeneza mbao, wanaweka misumari, alafu wana misumari inatoka. Yaani ndio ibada. Walichome chome na misumari wateseke. Lakini Ukristo, Yesu aliteseka kwa ajili yetu. Yesu amebeba msalaba. Yesu amebeba tena. Anasema kwamba ile hati ya mashtaka aliweka msalabani, akaigongomea pale kwa mkongo, tena akatangaza akasema, ule uadui nimeuondoa uliokuwa kati ya Mungu na watu, ili asihesabiwe makosa tena wakiniamini. Tunashindwa wapi? Yesu alimaliza kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Turudi kwenye Wakolosai 1:27. Nimemaliza habari ya utukufu, kwamba utukufu wa Mungu maana yake ni matendo makuu ya Mungu. Utasoma mwenyewe katika Yoshua 3 mstari wa 7. Mungu amesoma. Mungu alimwambia Yoshua leo, haleluya, baada ya yale Musa kufa akawa haeleweki eleweki. Bwana asifiwe sana. Aha, mstari wa 7. Njoo. Tunasema au nianze wa 6. Kisha Yoshua akawaambia Wa 7. Bwana akamwambia Musa, akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Sikiliza, tangu mlango wa kwanza wa pili Mungu hajamwambia Yoshua, lakini alipofika mlango wa 3 mstari wa 7 anamwambia Yoshua, leo hii nitakutukuza mbele ya Israeli wote, ili wajue kwamba mimi niko pamoja na wewe. Haleluya! Na Mungu leo anataka kutukuze. Mungu leo anataka kutukuze ili watu wote wa Mkimbizi, ili watu wote wa Iringa, ili hata wale wasioamini wajue niko pamoja na wewe. Kitaka kutukuzwa, kuwa ndani ya mwamba. Simama katika mwamba. Mwamba ni Yesu. Lakini wewe usimame, yuko ndani yako tayari. Ni wewe kuchukua ujasiri tu, ni wewe kuchukua maamuzi tu. Bwana asifiwe sana. Na huyu akiwa ndani yako, mambo fulani yanatokea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na ndio namaliza topic yangu ya mwisho. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 24 katika Wakolosai 1:24 anasema, sasa nayafurahia mateso yangu niliyo nayo kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Utausoma wote, lakini nataka nishike. Sasa nayafurahia. Mtu ambaye Kristo hayuko ndani yake hawezi kufurahia mateso, hawezi kufurahia magumu. Lakini Paulo anasema sasa nayafurahia mateso, nayafurahia kwa ajili yenu. Kwa nini anafurahia? Kwa sababu Yesu yuko ndani yake, Kristo yuko ndani yake, anambidisha, anamtia nguvu, anasema sasa nayafurahia mateso. Mtu ambaye hana Kristo utamshangaa. Wazee wa kanisa wanitembelei, kwa hiyo ndio maana nimerudi nyuma. Oh, sijui kwa nini mwenzio mimi maskini hata hela sina. Umaskini umeutoa wapi wakati Mungu anasema wewe ni tajiri? Umeuumba mwenyewe kwa midomo yako. Midomo inaumba. Kwa hiyo Paulo anasema sasa nayafurahia mateso. Haiwezekani mtu ambaye hana Yesu vizuri analalamika, ananung'unika, analaumu Mungu, anamlaumu mchungaji, analaumu viongozi. Ukiona mtu wa namna hiyo, anza kumwangalia kwa jicho lingine. Msengenyaji hawezi kufurahia mateso. Kazi ya Mungu sio rahisi kivile kimwili, lazima uteseke, lazima uumie mahali. Kuna watu wanaimba nyimbo za ajabu, tambarare kwa Yesu, tambarare, yo tambarare kwa Yesu hakuna misimu. Wanazitoa wapi? Hakuna tambarare kule, ni kupambana, ni mnyukano na shetani. Lazima unyukane na shetani. Tayari umetangaza vita, tangu umeokoka umetangaza vita. Kuna mateso yatakuja, kuna majaribu yatakuja, lazima usimame. Bwana asifiwe sana. Twende tusome tena katika Galatia 2. Wagalatia, samahani, Wagalatia 2 mstari wa 20. Alafu tunaimbaga. Haya. Anasema hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala uhai wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Haleluya. Kristo akiwa ndani yako, unamruhusu yeye pia aishi. Mwili unateseka, roho ina uzima. Maana Kristo akiwa ndani yako ni uzima, ni afya, ni amani, ni ukombozi. Kristo ndani yako. Ndio maana tunaimba, sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi. Sasa unaimba, wazungu wanasema, are you serious? Au mazoea mazoea, tunamwela mwela tu. Lazima tumaanishe. Paulo anaposema sio mimi ninayeishi, ni Kristo ndani yangu. Ametoka jela, ametoka magerezani, ametandikwa viboko. Halaumu. Halaumu. Anasema Baba, ninaitimiliza huduma ambayo ulinipa. Ninaitimiliza hiyo. Anafika mahali anasema mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Hata ikibidi watu wakuondolee heshima yako ya kibinadamu, usishangae. Wala usishangae watu hawakupokei, usishangae wanakupokea wa nini? Wewe unaye boss, unaye Yesu moyoni, wakupokea wa nini? Wache. Haleluya. Haleluya. Ni lazima tukubali. Na Yesu akasema, ambaye hakubali kubeba msalaba wake akanifuata hanistahili. Hanistahili. Sasa ya maneno tunasoma au tunafanya nini? Akiguswa tu kidogo kwa mchungaji, wamenitukana, wamesema eti mimi mdomo uko kwenye kisogo. Sasa walipokuambia kwani uko kwenye kisogo? Waniambia mdomo uko kisogo. Wewe huna cha kulilia. Hayo machozi si uyapeleke watu waokoke. Alafu watu wengine, mchungaji wengine sio wakuombea, wanakupotezea. Wengine hawanatakiwa kuokoka, sio kuombea. Mchungaji, mtu wa kuombewa ombewa sana, mwangalie sana. Yaani kama amekaa kanisani miezi 6 mwaka. Usiku. Muulize ulikuwa wapi? Utashangaa tu. Hajasulubiwa pamoja na Yesu, hajasulubiwa. Kolosai 3 mstari wa 3. Wakolosai 3 mstari wa 3. Sema kama Paulo, mstari wa 3.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mawazo ni kitu kibaya sana. Wakolosai 1:11 anasema, mkiwezeshwa kwa uweza wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na sababu ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi na watakatifu katika nuru. Rafiki yangu nani? Bundala. Eti lini ulifanya maombi au mlitangaza maombi ya kumshukuru Mungu kwa sababu Yesu anaishi ndani yako? Umenielewa lakini? Yaani umefanya maombi ya kumshukuru Mungu kwa kuwa Yesu anaishi ndani yako. Tunaomba pesa, tunaomba majengo, tunaomba mwaka uwe salama. Hatuombi tukamshukuru Mungu, tunasema asante Mungu kwa kuwa Yesu anaishi ndani yangu. Kwa hiyo na wewe unaishi ndani yangu. Lini ulitangaza hayo maombi mkakesha kumshukuru Mungu tu kwa kazi kubwa kwamba Yesu yuko ndani? Sasa naumbikaje? Na Mungu anataka kushukuriwa. Mbona mnaniangalia kwa huruma? Kwa nini mnaniangalia kwa huruma? Ngoja niwaambie kitu. Ni lazima kuwa serious na jambo hili. Kwamba Kristo ndani yangu tumaini la utukufu.
Amen.
Ni agenda kubwa.
Amen.
Ni agenda kubwa kwa Mkristo. Ni agenda kubwa kwa watumishi. Ni agenda kubwa kwa vijana. Ni agenda kubwa kwa kanisa. Kwamba Kristo ndani yangu tumaini la utukufu. Christ in me, the hope of the glory. Lazima tuwe serious. Ufike mahali uone thamani ya Yesu kuwa ndani yangu kiasi kwamba unaweza kumwambia Mungu asante, kwa maana ya asante. Yesu kuwa ndani yako ni kitu cha mchezo? Jamani, ni kitu cha kuchezea? Ni kitu kikubwa. Haleluya. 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 Kristo akiwa ndani, utasema kwa uhakika, nimesulubiwa pamoja na Kristo, na uhai nilio nao ninao katika Mungu. Na shetani hawezi kusogelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shetani hawezi kusogelea. Sasa kwamba hatakuja, atakuja, lakini utamshinda kwa neno.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu akiwa ndani yako ameleta ukombozi. Si umeokoka? Na umeokoka mwili na nini? Na roho. Mwili umebeba akili. Watu wengi ninasema nimeokoka roho, sijaokoka mwili. Mwongo, mdesi. Hakuna kuokoka roho mwili ukabaki. Vitu vyote vinaokoka. Kwa hiyo unatakiwa uokoke katika mwili. Maana yake nini? Yesu Kristo umruhusu atawale nini? Atawale akili yako. Katika akili kuna mambo manne. Kuna ufahamu, kuna maarifa. Mnanielewa? Hiyo ni akili. Ina ufahamu, ina maarifa na ina hekima, alafu ina nini? Ufunuo. Akili ina vitu vingi. Kwa hiyo akili yako yote ijue kwamba Yesu yuko ndani yako. Yaani ijue, kwa sababu akili inaweza ikakudanganya. Hekima yako ijue, maarifa yako ijue, yajue, na ufunuo wako ujue. Watu wanakuambia nimefunuliwa. Amefu wapi? Mdese. Wacha kufunuliwa.
Tu. Ukiona mtu anachelewa kanisani, jamani, mchungaji, roho haijapona. Yaani mtu haoni. Asubuhi nimeondoka, nimeamka saa ngapi? Saa 10, saa ngapi asubuhi? Nikini mama nikamwambia kule kaoga. Mvua hiyo. Kaambia mama nipe mwavuli. Anasema utaenda na mvua, nikamwambia naenda. Mwandiko pikipiki. Hapa nimefika saa 1 kasorobo. Nikakaa pale, mvua inanyesha sana. Nasema leo Wakristo sasa leo tutawaona leo. Saa 1 kama na dakika ngapi mchungaji ananipigia simu. Sema leo kuna baraka ya mvua. Naambia nipo kanisani. Nakuja. Kuna watu hapo. Nikamwambia sijamuona mtu. Siwaambii vitu ambavyo mimi sifanyi. Nimevi experience. Yaani roho ikikamatwa na Mungu inapenda ibada, na usikubali shetani akuondolee ibada. Shetani akitaka kumwadhibu mtu anaondoa ibada. Ndio kitu chake cha kwanza. Kwa hiyo roho yako ipone ili umfanyie Mungu ibada. Moyo wako upone ili ufanye maamuzi yanayolingana na neno la Mungu. Nia yako ipone ili utende yale ambayo Mungu anataka. Nasema vitu vingi: roho, moyo, akili